Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo nimekuja tena mbele yenu nakumbusha kwamba siku Alhamisi usiku tutakuwa na dua ya Fathul Jasadi ya Almarbutwa, mtu aliyefungwa, dua ya kufungua mwili uliofungwa siku Alhamisi kuamkia Ijumaa. Inshallah kutakuwa na dua kubwa sana, itakuwa ni dua ya kuchinja. Kwa inshallah, na wewe ikiwa mambo yako hayendi, biashara zako haziendi, basi shiriki na sisi katika dua hiyo. Kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitafute WhatsApp na shekhe, naomba unipe utaratibu wa dua hiyo siku Alhamisi iko vipi, kwa sababu tutachinja na kuna sadaka lazima utoe. Sasa ikiwa unahitaji kisomo hichi na wewe, basi nitafute kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo siku ya Alhamisi, ikiwa leo, kesho, kesho kutwa itakuwa ni siku ya Alhamisi. Kwa hiyo watu wote ambao wanahitaji kufanyiwa kisomo hicho, basi wanitafute kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo, tuungane pamoja. Kuna watu na maradhi ya kansa, kuna watu na maradhi ya saratani ya matiti, kuna watu na maradhi ya UTI, lakini haziponi maradhi yote isipokuwa mpaka wapate dua. Na dua ni zipi? Siku ya Alhamisi inshallah kutakuwa na dua, lakini pia tutalishiza mayatima, tutalisha maskini. Ndio maana tukasema tunahitaji michango yenu, na wewe utakayetoa sadaka yako hii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakulipa, atakuponyesha maradhi yako. Kwa watu wote ambao wanahitaji kuungana na sisi kwenye dua hiyo, basi siku ya Alhamisi insha Allah waungane na sisi. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, chukua, na Mwenyezi Mungu atakufanya pesi na atakufungulia mambo yako ya kheri. Tuma pesa mapema ili tupate vifaa na tupate vitu vya kununulia, tupate pesa ya kununulia vitu hivyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kheri na atakufungua katika sehemu ambazo umefungwa. Tuombe Allah atufanyie pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.